Leo nayo mazee imekuwa a very sad day. Imagine hii ndio gazeti yenye watu wanaamka kusoma kesho. Standard, Killer Police ikikuwa ndio headline. Na kwanza hii gazeti ya Standard ina clear air. Kumbe huyu Bazenga jina yake ni Boniface Kariuki mwenye alikuwa shot hapo Imenti, sio kama vile ilikuwa reported hapo kitambo Eli Joshua. Eli Joshua, hebu mtu mwenye ako rada kwa history yote atuambie mahali hiyo jina inatokelezea, sababu Standard gazeti wana report jina yake ni Boniface Kariuki. Acha tutacheki now that wako na jina yake ya ukweli, lazima ikuwe wako na za ndani regarding yeye ni nani kabisa. But ile story tuko nayo mpaka saa hizi ni ati yeye ni mtu mwenye alikuwa anauza mask, alafu karau akapita akamshoot. Mahali hata story ya hii video iko mazeni ati huyu karau mwenye amemshoot hizi vile tunabonga, wase washajua ni wa mtaa gani. Mtaa yake ni Kakamega, unanipata? Lakini ile place yenye yeye anafanyanga mboka ni Kayole Police Station. Jina yake ni Klinzy Barasa. Hey, Barasa, mbona ulishoot Boniface? Na Boniface hata aliinua tu mikono after vile ulimweka hata hiyo bare mazee, ungemwacha tu atembee akimbie, hata ungemzindikisha na teke. Yaani wewe mazee uliamua tu kumshoot. Uanga ni very bad. Sasa huyu Barasa hapa hivi TikTok, yani mtu mwenye hadi ako na TikTok mazee. TikTok yake ndio hii screenshot mazee, inaitwa Bantariza KE. Na kwanza saa kitungori na hii TikTok account yake ni ati, yani ametremka hivyo mpaka akapost mpaka familia. Sasa mazee Barasa, hebu imagine ikuwe ni wewe ndio ulikuwa kwa hiyo maandamano, upigue ridhe vile ulifanya ugenye, alafu hiyo familia umepost mazee ndio ile yenye sasa nayo ingekuwa inafanya mazishi yako. Wacheki vile ni noma, uanga ni mbaya mazee. But sasa makarao hawaja confirm kama ni yeye huyu Barasa mwenye wase wameweza kujua ni yeye, lakini wata confirm tu, lazima wataambia wasee kama ni huyu Barasa ama ni namna gani. Lakini makarao wameachilia statement yenye wamesema ni very worrying to them that wanasikia kuna mtu mwenye amekuwa shot pande za town na watafanya investigations. Hivyo ndio Inspector General amekuwa anasema. Ni ngori juu. So wewe una imagine sasa mokoro wa Boniface ataambiwa nini? Mtoi wa Boniface ataambiwa nini? Na wife wa Boniface ataambiwa nini? Hata ikue Barasa ametiwa mbaroni, bado ni noma jo. Na ujue sasa hii shughuli kwanza, hata ile kitungori ni ati mtu anakuwa shot kwa maandamano ya mtu mwingine mwenye amegenyeshwa na makarau tu wale wale. So ache kimazee vile inakuwa ni noma. Mazee makarau awalan kabisa.